As we all know, Harmonize pamoja na mtu mzima JONIJOO walikuwa ni washikaji kipindi ambacho Harmonize alikuwa katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, AK Young Jose Chibudi Chibude, na wamewahi kufanya interview kadhaa, lakini baada ya Harmonize kuwa ameondoka katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, hakukuwa tena na uhusiano. Lakini this time around kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea ambavyo nataka nikushirikishe navo mwishoni mwa video. Usisahau kuniwekea maoni yako, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, na ukiniwekea maoni yako sisi kama Elly Media tunakujibu muda huo huo. Bana, moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, inatakiwa ufahamu kabisa kwamba tayari imeshathibitishwa kwamba mtu mzima JONIJOO anahamia TVE. In case you don't know, ni kwamba bosi wake ambaye anafahamika kama Majizo ndo mtu ambaye ametufahamisha. Ndiye mtu ambaye alitufahamisha siku ya juzi, kwa sababu kupita katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha, video I mean, akaandika JONIJOO, unasema mitaa imekulea, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mtaa, natambua uwezo wako, njoo tulisongeshe. Mimi CEO wa Waswahili, nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo kuanzia leo. EFM na TV Tanzania ndio familia yako karibu. Hiyo ndo issue ambayo ilitufanya sisi tufahamu kabisa kwamba mtu mzima JONIJOO kahamia TVE this time around chini ya mtu mzima Majizo. Lakini kitu ambacho kimeendelea pale, kimeendelea kitu kama kibifu fulani hivi kati ya EFM pamoja na mtu mzima Majizo, kutokana kwamba kitu ambacho anaendelea kukifanya JONIJOO pamoja na Majizo ni kuwapiga jembe Clouds. Sasa moja kati ya vitu ambavyo natakiwa nikufahamishe pia ni kwamba baada ya kuwa mtu mzima JONIJOO ameingia pale EFM, Majizo ameweza kupost video ambayo inamuonesha JONIJOO akifunguliwa minyororo na akawa ameambatanisha na caption ambayo imeandikwa hivi: minyororo ninayosema tunaikata wala sio ya gereza kama Ukonga na Segerea, ni minyororo inayofunga vijana kushindwa kuwaza nje ya boksi, kudhani kuna watu wanabeba hatima za maisha yao, kujifungia kwenye chumba kidogo cha chuki na kusahau wajibu wa kutoa nafasi kwa wengine ili sote tulisongeshe pamoja. Tunakata minyororo hiyo, tunatoa fursa kwa talent kama ya JONIJOO kushaini zaidi kwa maslahi ya mtaa wa Waswahili. Tunafungua minyororo, tunalisongesha. Hicho ni kitu ambacho ameweza kukiposti Majizo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram.